Niwapitishe pia kwenye mazishi yalivyofanyika ya hayati Sokoine.
Mm. Na sawa.
Sokoine.
Ndio.
Sasa baada ya taratibu za kumwaga pale Karimjee hapa jijini Dar es Salaam,
Mm.
mwili ilibidi usafirishwe kwenda Monduli.
Mm.
Lakini baada ya kufika Monduli Arusha, ilibidi pia kwenda kijijini sana. Kijijini kwa hayati Sokoine, ambapo kijiji kinaitwa Enguiki, ambako huko ndo mazishi yangefanyika.
Mhm.
Kipindi hicho aliyekuwa mkuu wa jeshi la ulinzi wa wananchi Tanzania alikuwa ni Luteni Jenerali David Bugonzi Musuguri.
No.
Naye amefariki mwaka huu, na
Mm.
Yeah, mwaka
amefariki mwaka jana,
Mwaka jana.
jana ya mwishoni mwishoni hapo.
mwaka jana akiwa na miaka 104 hivi.
Mm.
Okay.
Hiyo unajua kwake ni pale Mbezi kwa Msuguri.
Kwa Musuguri.
Kwa Msuguri.
Kwa mbele tu pale kidogo ukiingia kushoto nyumba yake ipo.
Ah. Yeah. Okay.
Mm.
Basi kwa hiyo yeye ndo alikuwa luteni, na ina maana misafara ikaenda pale Enguiki, baada ya kutoka Monduli ikaenda kule kijijini.
Mm.
Sasa nikawa nimewagusia pia kwamba kulikuwepo na utaratibu wa kupaka mwili wake mafuta, si ndio?
Ndio. Mafuta ya kawaida.
Sasa nisikilize vizuri.
Mm.
Mm.
Mwili wa hayati Sokoine ulikuja kupakwa mafuta. Kupakwa mafuta ni sehemu ya desturi ya mazishi kwa Wamasai.
Mm.
Lakini ni mafuta gani hayo? Mafuta ambayo yalipakwa yalikuwa ule mwili ilikuwa ni mafuta ya kidari cha ng'ombe dume.
Mm. Mafuta ya kidali ng'ombe dume.
Cha ng'ombe dume kisichokuwa na dosari. Na hii ina maana kubwa sana kwenye Umasai. Maana yake ni kwamba huwa ni alama ya maisha kwamba mtu yule aliishi maisha yasiyokuwa na dosari.
Mm. Na dosari.
Hayakuwa na dosari maisha yake. Na kama inavyosemekana mara zote kwamba kijiji hakipaswi kukosa wazee.
Wazee.
Mhm.
Mm.
Mhm. Mhm.
Shughuli kama hii haifanywi na kijana yeyote. Sio kamkabidhi kijana wa hovyo.
Maana kijiji kikikosa wazee inakuwa ni vurugu.
Eh,
Vurugu busara inakuwa haipo.
Sasa kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Wanga Olisanyati.
Mm.
Huyo ndiye aliyesimamia zoezi la kupaka mwili wa hayati Sokoine mafuta.
zoezi hilo. Mm.
Lakini kipindi hicho waliokuwepo pale watoto wake wa kiume wakiongozwa na Joseph Edward Sokoine,
Mhm. Mm.
Mm.
lakini kaka yake ambaye ni Lazaro Edward Sokoine yeye hakuweza kufika mapema kwa ajili ya taratibu zile, kwa sababu alikuwa nchini Cuba wakati huo kipindi msiba unatokea. Kwa hiyo alikuwa safarini sasa akirejea nchini.
Okay. Narudi.
Kwa hiyo lile zoezi la upakaji wa mwili wa hayati Sokoine mafuta ya kuweza kulishuhudia.
Kushiriki. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo ilikuja zikafanyika misa, kiwepo misa iliongozwa na Askofu Dennis Vincent Downing wa Jimbo Katoliki la Arusha kipindi hicho. Lakini wakati wa misa Askofu Adrian Mkoba wa Jimbo la Katoliki la Morogoro, pengine kwa sababu ya mkoa ambako ajali ilitokea, naye alikuwepo pale.
Mm.
Lakini pia alikuwepo pia Sheikh Abdalla Mahiwia wa Arusha ambaye alitoa salamu.
Mm.
Yote kwa yote, watu waliokuwa pale walikuwa wakimzungumzia hayati Sokoine kama mtu wa watu, mtu aliyependa kujitoa sana, mtu ambaye alikuwa anatanguliza zaidi maslahi ya taifa na si kuangalia kujinufaisha yeye, mtu ambaye alikuwa anapambania zile falsafa za chama kipindi kile.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo alikuwepo pia viongozi wengine wa chama, wajumbe wa halmashauri kuu, katibu wa tume ya ulinzi wa Chama cha Mapinduzi na mbunge wa jimbo la Monduli kipindi hicho. Kwa hiyo utaratibu ulikuwa vile.
Mm.
Nimewaeleza kuhusu ilivyokuwa Dumisan Dube, na
Mm.
Yes.
tumefahamu sasa kuhusu ule utaratibu wa kupaka mafuta.
Mafuta
Tumesema yalikuwa ni mafuta gani?
ya kidali cha ng'ombe
Cha
Dume
dume
ng'ombe dume.
asiye na dosari, ambayo iliashiria kwamba maisha ya hayati Sokoine hayakuwa na dosari.
na siye na dosari. Hayakuwa na dosari.
Kesho nayo siku, kwani tusiendelee?
Kama mimi maisha yangu hayana dosari.